Siri nilionayo moyoni huwezi kuibeba. Usimdharau usiyemjua, huyo huyo siku ya mwisho ndio atakaye kuja kukubeba. Ubaya, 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 ubaya. Ndugu yangu, ubaya, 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 kwangu yangu, ubaya. Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki, mchawi ana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani. Mchawi wewe kuwa
Ah, mwanangu umetisha, umecheza kama Pele.
Kawaida, si nilikwambia mimi ndo michezo yangu hii.
Sasa tusipoteze muda hapa, sije tukapimaniwa hapa mashindano.
Hai mama kwenye baili katoa teni tu.
Kwa hiyo zuia, mradi jambo langu limeenda kama tulivyopanga, haina shida.
Ah, basi asante sana mwanangu, maana sijategemea kama hela nitaishi nayo peke yangu.
Au vipi?
Eh, ni japo tano wewe tano mie.
Hamna shida, hamna shida, basi tutawasiliana.
Ah, fresh. Maana mamako sijakutukuta bure hapa. Naenda uchawi mwingine.
ubaya faida yake ni hasara nzito. Oh. Wema haulipwi kwa ubaya ya dunia yote ni mapito. Laiti ungejua mimi ni nani, usingeweza kuyafanya yote haya. Kama naona mwisho wako ukiishilia vibaya. Siri nilionayo moyoni huwezi kuibeba. Usimdharau usiyemjua, huyo huyo siku ya mwisho ndio atakaye kuja kukubeba. Ubaya, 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 ubaya. Ndugu yangu, ubaya, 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 kwangu yangu, ubaya. Siku zote hauna faida. Ubaya, ubaya.
Asante mkuu.
Karibu sana.
Asante mkuu, mimi nimekuja pale nyumbani kwangu kuna mauzauza hata sielewi.
Ndio.
Basi nimekaa nimemulika ile kamera yangu, sielewi, naona kiza tu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako unifumbue tatizo langu lililokuwepo pale nyumbani.
Basi subiri nakuja, nisubiri nakuja.
Sawa mkuu.
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki, mchawi hana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani. Mchawi wewe, kuwa na ubinadamu unapoua wenzako, tambua kuna kesho. Unawatoa misukule na kuwapa mateso. Tulizaliwa tuhurumiane, tupendane, tusaidiane. Unapomuua mwenzio unapata faida gani? Kwe mchawi sio binadamu, ni mtoto wa shetani. We mchawi, mchawi, jihurumie na uwahurumie wenzako.
Inawezekana.
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki.
Nilichokiona humo ni kitu kizito.
Kitu gani kwa mkuu?
Pale nyumbani kwako unaishi na kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu?
Yaani cha ajabu na kina nguvu kuliko unavyofikiria. Yaani nimetazama kwenye TV hapa sijamuona, naona kivuli tu.
Mkuu, hadi wewe.
Na dhamira yake kimekuja kufuata ule msukule.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Hapo cha kufanya, ule msukule mulete hapa. Kauchukue uulete hapa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mengine tutajua ukishamleta hapa tutajua tunafanya.
Sawa.
Hichi kiumbe, nimeshangaa. Hichi kiumbe hatujawahi kushindwa na kitu. Anacheza na akili zetu sisi, hatujawahi kushindwa kabisa.
Ndio maana mimi kila nikiangalia kamera zangu sielewi. Naona kiza tu.
Sasa wewe nenda kalete hicho kiumbe afu kalete huo msukule afu tutajua tunafanyaje.
Kitu. Kitu.
Usije ukakifanya hicho unachokiwaza, maana kitaharibu mpango wetu yote.
Lakini ananivunjia heshima, naomba nimshikishe adabu kidogo.
Hapana, wewe endelea kuwa mjinga ili baadaye uvune matunda uliyoyapanda.
Sawa, lakini nimekuita sana ukutokea mpaka nikakata tamaa, nikajua hutokuja tena.
Si nikwambia sitaki kuja hapa mara kwa mara. Haya, niambie ulichoniitia.
Nilikuwa nimemisi kukuona, maana ukiwa karibu yangu nakuwa na amani sana, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu.
Kitu napata amani nikiwa na wewe. Kitu, oh, kitu, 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 oh, kitu, kitu, kitu.
Unaweza kukaa chini tukazungumza, maana toka nikujue wewe unakuwa unasimama tu wima.
Hapana, ongea tu nakusikiliza.
Lakini nakuonea huruma, ungekaa chini hata kidogo.
Usijali, ongea tu.
Ile siku ulivyorudi palikuwa pana mgeni na uliniambia ananiita. Nilienda kuonana naye na akaondoka. Sasa nilipotoka nje nikakutana na ndugu yangu. Akaniambia humu ndani nilikuwa na demu alafu ni mtoto. Sasa mimi nashangaa kipi kiliendelea baadaye kutoka nje.
Haya ni mambo yangu. Ndugu yako hakumuona yeye, aliniona mimi.
Eh? Ndio maana kupendaga sana Kitu. Aisee. Kitu, mbona umeondoka sasa?
Ubaya faida yake ni hasara nzito.
Odi. Odi.
Oh,
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
wema haulipwi kwa ubaya ya dunia yote ni mapito.
Haya.
Shoga yangu huyo.
Shoga, vipi?
Poa, kwema?
Kwema.
Za huko?
Salama, shoga, nimekuja na shida.
Wewe tena uishiwe mashida.
Nimenifika hapa shoga yangu.
Subiri, nilete kiti.
Haya.
Laiti ungejua mimi ni nani, usingeweza kuyafanya yote haya. Kama naona mwisho wako ukiishilia vibaya.
Uniambie hayo mashida. Mashida gani tena shoga yangu? Kimekukuta nini tena?
Shoga yangu, nimekuja kunishauri. Pale nyumbani kuna kitu. Manake nimeenda kwa mkuu, akaniambia mambo makubwa sana. Akaniambia kuna kitu kizito mle ndani. Nimeambiwa yule msukule pale ni utoe. Sasa msukule pale hautoki. Hata sielewi mwenzio. Yaani nimepagawa. Umenielewa? Kwa hiyo hata ule msukule nitakutoa hautoki. Sijui nifanyeje. Nimekuja kwako nipate ushauri, unishauri shoga yangu nifanyeje?
Kwa hiyo hautoki?
Ndio.
Cha kukushauri hapo shoga yangu, bora uame.
Shoga yangu niame?
Bora uame.
Kwa nini niache nyumba yangu?
Sababu ukishahama kile kiumbe utaondoka nacho. Utakuwa kuna urahisi mkubwa sana kuutoa huo msukule. Na kama ukishindwa, basi njoo unifuate hata mimi tukasaidiane. La ukiona vipi, basi tutakuja kuishi nao ili usiumbuke shoga yangu. Bora uame pale. Au unaonaje?
Hapa umesimama mama shoga yangu. Yaani hapa ni nilikuwa na pressure. Sasa pressure yangu imeshuka. Sasa ukisikia udugu, ukisikia ushoga ndio huo.
Pesa Huko.
Umenifurahisha. Maki nilikuwa roho yangu papa nitaweka nitapeleka wapi shoga yangu? Ukiambia kwa nyumba ya mtu upeleke na msukule. Kweli? Inapendeza? Haipendezi. Hapa sasa shoga yangu, wewe ndio yaani wewe ukisikia ndugu, yaani ndugu hasa. Upo pamoja na mimi.
Hapa tena ukileta jambo Mbona limefika? Yaani wewe usijali, yaani wewe usiwe na hofu, usiwe na nini shoga yangu. Yaani wewe usijali.
Sasa ukisikia udugu ndio huo. Si udugu kuzaliana tu, damu moja, hata urafiki udugu shoga yangu. Sasa nimefurahi sana. Yaani umenibeba, yaani umenibeba. Yaani nafurahi sana. Haina shida. Tutayamaliza.
Wewe usijali. Yaani lolote ile litakalotokea. Ukiona hapa nimeshindwa, wewe ndio nifuate. Nipo muda wowote saa yoyote. Nitakuja kukusaidia.
Basi nimefurahi sana kwa wewe kuchukua kule ule msukule kuleta kwako. Yaani hapo umenifurahisha. Nimesema hapa nina ndugu. Kuliko kutoka hapa kwenda kwa nyumba ya mtu anakubali shoga yangu kupanga nyumba kupanga kupeleka na msukule.
Anakubali wapi?
Wewe.
Eh.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye
Afadhali nimekukuta. Nadhani uji wangu unaujua, sina muda wa kupoteza. Nipe changu niondoke.
Ni wako naujua? Mbona sikuelewi? Iko chako chako kitu gani? Kwani mimi unanidai wewe?
Kitu gani? Leo yeye ukijui changu kitu gani? Kama changu ukijui kitu gani niitie mwanao aje kutoa changu.
Mbona sikuelewi?
Sasa usichokielewa wewe kitu gani mama wewe? Eh?
Sikiliza nikwambie. Tena usikilize kwa makini. Wewe umetoka zako kwa zako hapa kuna salama kuna nini unataka chako. Chako ni kitu gani?
Hivyo wewe mama ndo tuseme umezeeka au kitu gani au ndo umri umeenda? Mama sikusomi na tena usitaki niamshe ya kwetu. Ushanielewa eh? Yamelala kabisa. Zainabu tulia. Hii mizimu naomba isipande leo. Naomba itulie. Maana naona huyu mama anataka kuipandisha kichaa changu. Wewe wewe hujui kilichonileta mimi hapa.
Ndio kwa nakuona mgeni. Umetoka huko na kwa zako paka mpaka hapa.
Mie
Hauna salamu, hauna nini. Wewe una heshima kweli wewe? Una wazazi kwako nyumbani kwako kweli? Eh?
Kama sina wazazi kanitafutia wazazi.
Au kutoka umefundwa hujafundwa wewe?
Kama sina wazazi kanitafutia wazazi.
Na kushangaa. Juma.
Naam.
Huyu ni nani?
Wewe, yale makofi niliyokutandika siku ile hayajakushika. Naona leo umerudi tena. Mama, shika hii vocha. Mimi naenda kumuumiza.
Ubaya ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh. Wema haulipwi kwa ubaya, ya dunia yote ni mapito. Oh.
Huyu ni nani sasa? Mbona siwaelewi? Juma kambeba kaondoka naye.
Zainabu,
We nani? Na jina langu umelijuaje?
hicho unachokifanya kitagharimu maisha yako. Achana nacho mara moja.
Hivyo mtoto chizi eh? Hauna akili timamu au umetumwa? Sasa sitaki nikuadhabe mabao sasa hivi. Ushanielewa eh? Hivyo mtoto mdogo kama yeye unijua kunikanya mimi mtu mzima, wewe una akili timamu wewe kweli? Au umechanganyikiwa? Ngoja angalie, mwenyewe nishachanganyikiwa sasa hivi, sitaki kuvaa watu ovyo.
Mchawi sio ndugu, Mchawi sio rafiki. Mchawi hana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani.
He? We mtoto umenifuata mpaka huku? Au una pacha yako?
Nipishe nipite. Nipishe nipite. Alafu wakubwa wako wanapokuambia nipishe nipite unapisha njia. Kwani we ni nani? Mbona naona nifuatilia fuatilia tu tangu kule? Eh? Wewe ni nani? Eh? Una shida gani na mimi? Mbona tangu natoka kule unanifuatilia tu? Niambie, au kuna kitu nilichokukosea? Eh?
Mchawi hana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani. Mchawi wewe, kuwa na ubinadamu unapoua wenzako, tambua kuna kesho. Unawatoa misukule na kuwapa mateso. Tulizaliwa turumiane, tupendane, tusaidiane. Unapomuua mwenzio unapata faida gani? Kwe mchawi sio binadamu, ni mtoto wa shetani. We mchawi, mchawi